Haji Manara amekuwa akiwazodoa na kusema mnaenda kupoteza game. Una lipi la kusema?
Haji nani bwana, unamtaja Haji nani? Kwanza mimi ukinitajia na hii funga yangu inaweza ikazidi. Usinitajie mtu ambaye asiyekuwa na ubunifu. Sasa hivi wewe nitajie Ahmed Ali, yeye ndiyo mbunifu na msemaji wa kimataifa mwenye discipline. Una lolote mtangazaji?
Unahisi Ahmed amekuja na lipi ambalo Manara amekuwa alifanyi kipindi yupo Simba?
Unajua Ahmed ni mtu mmoja ambaye kwanza amebuni kitu ambacho ndio slogan ya Simba Sports Club kwamba Simba ni nguvu moja, na ndio maana sasa hivi amerudisha ile Simba nguvu moja, kama ulivyoona kwamba tumetembea Dar es Salaam nzima kwa kuunganisha wanachama wa Simba Sports, wapenzi wa Simba Sports na vijana wote ambao sio Simba Sports Club wameingia ndani ya Simba Sports Club ili kuunganisha slogan ya Simba Sports Club. Hivyo basi msemaji wetu ni mbunifu na mbunifu zaidi na mtanashati na mstaarabu, yani yule viwango vyake havifanani na mtu wowote.
Unaizungumzia vipi game ya leo?
Gemu ya leo naizungumzia vizuri kwamba leo sisi tunatoboa, tunaenda nusu fainali.
Ni kipi kinakupa jeuri ya kusema mnatoboa?
Kinachonipa jeuri ni kwamba timu yetu iko vizuri na sisi wenyewe wanachama wa Simba Sports Club na wapenzi tuko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, viongozi wetu wako vizuri, na ndio maana tunajipa jeuri na tunajipa imani kwamba leo tunatoboa.
Mbona hujaja na shemeji katika kushuhudia game ya leo?
Wewe una uhakika kama mimi sijaja na shemeji?
Sijamuona hapa.
Ametangulia, yuko ndani humo.
Kesha ingia uwanjani?
Zamani ye zamani kabisa, kwa sababu mimi niko na vijana wangu kama unavyoona. Hiki ni kikundi changu cha tawi la mpira na maendeleo Upanga Magharibi. Mimi ndo katibu wao. Huyu hapa ndio mwenyekiti wangu.
Wewe umetoka Upanga.
Tumetoka Upanga, watoto wa mjini, watoto wa Dar es Salaam wenye hela.
Kwa uhakika ushindi leo.
Uhakika ushindi leo, uhakika tena wa magoli mengi. Tumewakosa 5.
Ina maana shemeji ana mapenzi zaidi na Simba ndio maana kawahi kuingia uwanjani, wewe bado uko nje.
Shemeji ana mapenzi na Simba na mimi nina mapenzi na Simba, ila mimi kama nilivyokutambulisha, mimi ni kiongozi, siwezi kuingia bila kujua vijana wangu wako vipi na wanaingiaje uwanjani.
Unawaambiaje watu walioogopa kuja kucheki game wakihisi Simba anapoteza?
Nani aliogopa?
Kuna mashabiki kibao wa Simba wako mtaani hapa.
Nani aliogopa? Hamna aliogopa. Sisi tumefanya hamasa nchi nzima, na katika mkoa wa Dar es Salaam tumefanya hamasa na semaji letu la kimataifa, semaji letu la kafu Ahmed Ali. Tumepita mkoa wa Dar es Salaam kuhamasisha kwamba watu wote waje, na leo kama unavyoona hii full house, full house imejaa hapo, na hivi tunavyoangalia angalia, tukiona imejaa sana tutaiambia serikali watupe uwanja wa pili ili vijana.
Kipi kimekuwa kikufurahisha zaidi katika Simba na unaendelea kuwa shabiki wa Simba mpaka leo hii?
Mimi Simba siku zote, siku zote mpaka nafika umri wangu huu naipenda Simba kulingana na matokeo yake, naipenda Simba kwa chochote kitakachotokea. Simba naipenda kutoka moyoni mwangu, sijashawishiwa na mtu, sijaambiwa na mtu. Simba naipenda kutoka moyoni mwangu toka nilipopata akili zangu timamu.
Huwa ikitokea Simba amepoteza mchezo, huwa unakuwa katika hali gani?
Kawaida, kwa sababu ndio mchezo kama unavyosema, ni kawaida na ndio mchezo, na ndio maana mimi nayapokea matokeo yote, kwa sababu mpira unajulikana una matokeo matatu. Sasa wewe kama sio football, basi utapata shida sana kwenye mpira.
Ikitokea leo Simba amepoteza mchezo, unahisi utakuwa na nguvu ya kurudi nyumbani?
Na kwanza, ndugu mtangazaji, usituombee kupoteza. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu la kushinda. Sasa wewe unavyotuambia sisi, nakwambia hivi, matokeo matatu yatatokea uwanjani, lakini sisi kutoka moyoni mwetu na katika vichwa vyetu tumepanga kwamba tutakavyokuja hapa tunakuja kupata ushindi na sio matokeo unayotaka wewe.
Mpira una matokeo matatu, Mpira unakushinda, kushindwa na kutoa sare. Kwa hiyo lazima uwe tayari kwa matokeo yoyote. Ndio maana nikakuuliza, Simba ikitokea amepoteza mchezo wa leo, utalipokeaje hilo?
Nakwambia hivi, na ndio maana nikakwambia hivi, usiombee tupoteze. Sisi tumekuja hapa kwa lengo moja la kutaka tushinde, sio kupoteza. Sijui umenielewa ndugu mtangazaji?
Siombei Simba apoteze, nazungumzia matokeo matatu ya mpira.
Nakwambia hivi, hiyo unaitaka wewe itokee, lakini sisi hatuitaki. Yaani sisi tunachokitaka sisi ni ushindi, sio kupoteza. Nafikiri umenielewa ndugu mtangazaji.
Unahisi Simba anashinda magoli mangapi?
Hiyo tunakwambia hivi, siku ile ilikuwa tarehe 4, wakapigwa goli 4 mwezi wa 4 saa 4. Leo tarehe 17, ukitoa moja mbele inabaki 7. Kwa hiyo kuna mawili, wale za wiki au wale mkono.
Na vile vile watu waje kushangilia kwa sababu tuko vizuri.
Naona hata jezi ya chama lako hujavaa. Ina maana una wasiwasi kwamba
Jezi ninayo, natoka kanisani. Kwa hiyo sasa hizi nabadilisha nguo kwa ajili ya kazi.
Wewe ndo wale mashabiki ambao hawajiamini, unasubiri timu imeshinda ndio uvae jezi.
Hapana, leo ni sikukuu. Kwa hiyo sikukuu nimetoka kanisani kwa ajili ya kusherehekea Pasaka. Kwa hiyo nakuja kusherehekea ushindi wa Simba. Nitavaa jezi kama kawaida.
Mchezo una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na kutoa sare.
Ndio. Ndio.
Ikitokea Simba amepata matokeo ya tofauti na ushindi, ni hali gani ambayo utakuwa nayo?
Ndio. Hali ya kawaida kwa sababu kimchezo matokeo matatu lazima tuyapokee. Sisi huwa ni watu ambao ni wa kushangilia. Tunashangilia timu, tunaisapoti, itakapopata matokeo tunaisapoti.
Mashabiki wa Yanga naona kama wamekuwa ni wachache kwenye huu mchezo. Unahisi inaweza ikawa inapelekea na zile vurugu ambazo wamefanyiwa katika mechi za nyuma zilizopita, inaonekana kama mashabiki wa Simba mnawataki, mnawapiga, ndio maana wameogopa kutokea katika mechi ya leo.
Hapana, shabiki wa Yanga sisi ni shabiki kama tunavyokuwa sisi mashabiki. Wale ni marafiki na ni mashabiki kama mashabiki. Ila ukileta fujo lazima tukufanyie kitu ambacho wewe mwenyewe hutakaa ukisahau. Sisi si watu wa fujo. Yanga ndo watu wa fujo, ila Simba ni watu wa furaha siku zote. Yaani wanawapenda Yanga kuliko hata wanavyofikiria wewe.
Mitandaoni huko inaonekana kama watu wanaipa nafasi kubwa sana Orlando kuliko Simba kwa kuangalia performance ya Orlando katika group stage ukikompea na performance ya Simba. Kwa wewe haikupi wasiwasi kuona kama Simba anaenda kupoteza nafasi, anaenda kupoteza mchezo wa leo?
Sawa. Mimi hainipi wasiwasi kwa sababu Orlando sio mkubwa kuliko Al Ahly. Al Ahly alikuja hapa alipigwa. Kwa hiyo Orlando ni mdogo sana ya, na kwa Mkapa huwa hatoki mtu na kuhakikishia ushindi upo.
Ni kwa nini mashabiki wengi wa Simba mmekuwa mkifanya comparison, alikuja Al Ahly akafungwa, kwa hiyo Orlando anakuja kufungwa. Kwa nini Al Ahly ndo mmekuwa mkimchukulia kama point fulani ya kuona kwamba Simba ana uwezo wa kumfunga yote kwa sababu alimfunga Al Ahly?
Hapana, Al Ahly ndio kombe hili kubwa, yani alikuwa na kombe la klabu bingwa ndo anailishikilia kwa, yani tuseme kwa mara nyingi kuliko timu yoyote ile. Lakini alikuja Taifa pamoja na kombe lake tukamfunga. Kwa hiyo uwezo wa kumfunga Orlando upo. Kwa hiyo sio Al Ahly tu, na Orlando wanafungwa.
Mashabiki wa Simba wengi wamekuwa na kauli mbiu yao moja, wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini ukiangalia haya mashindano ya shirikisho, Simba ameenda baada ya kutupwa nje ya mashindano ya klabu bingwa na alitupwa nje ya mashindano katika uwanja huu wa Mkapa. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba ambao watakuwa pengine wamesahau hayo matokeo au hawajui kama Simba alitolewa katika mashindano ya klabu bingwa ndo akaja shirikisho baada ya kufungwa hapa hapa kwa Mkapa?
Mimi nasema tumejipanga, tulikosea, kosa ni kuto kurudia kosa. Kwa hiyo tumejipanga, tutashinda na vile vile wasio na wasiwasi yote, shabiki yote yule, tutashinda leo.
Wana matokeo hao Orlando wamekufa. Wamekufa bila shaka kwa sababu sisi Simba tunajiamini kwanza Simba nguvu moja. Alafu sisi mnyama wa ndo kaida yetu. Yaani mashindano kama sisi ndo zetu. Sio ligi. Hii klabu bingwa babu. Alafu hii robo. Hatua kama sisi Simba tuagi masiala. Sisi tunamweka Orlando anaondoka, tunaingia hatua ya nusu kama kawaida.
Katika kuelekea huu mchezo, mitandaoni kumekuwa na stori nyingi sana mpaka imefikia hatua kama mashabiki wa Simba wengine wameshindwa kuja uwanjani wakihisi matokeo yanaenda kuwa negative. Unaweza kuambia kitu gani hawa
Kwa sababu siku zote ujue ukijiamini kama mtu wa kiume, mwanamume anataka ujiamini. Kwa hiyo sisi Simba tunajiamini. Sasa kuja uwanjani ana hofu huyu hajiamini na huyo sio Simba. Sisi mnyama hatukuipenda leo Simba blaza. Kitambo yani ile alia. Kwa hiyo tumeona paka leo sisi kama kawaida. Kwa hiyo unamuona huyo mtu anakuja kama muoga uwanjani, huyo muoga, sisi kama kawaida.
Ndio.
watani zenu Yanga wamekuwa wakiongelea sana hili swala, wanasema uhakika Simba anaenda kufa. Unaweza ukawaambiaje hao ambao wana uhakika?
Au si utopolo? Utopolo hauheshimu maneno. Mwenyewe anaelewa bi mkubwa huyo hapa.
Hasa na roho mbaya, hawa na roho mbaya.
Yaani hao lomba ndio imewajaa.
Na watakufa na roho mbaya zao.
Kilo hichi.
Bi mkubwa.